DW Maoni.
Ninawakaribisheni wapendwa wasikilizaji popote pale mlipo kwenye kipindi cha Maoni kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Pazia la uchaguzi wa rais wa Marekani wa mwezi Novemba mwaka huu limefunguliwa rasmi baada ya chama cha Democratic kufanya mkutano wake mkuu wiki hii. Mkutano huo ulimuidhinisha rasmi Kamala Harris kuwa mgombea wa kiti cha urais wa chama hicho na gavana wa jimbo la Minnesota Tim Walz kuwa mgombea mwenza. Sasa ni wazi kwamba mpambano wa uchaguzi wa mwezi Novemba utakuwa kati ya Kamala Harris na Donald Trump ambaye tangu mwezi Julai alikwisha idhinishwa na chama chake kuwa mgombea. Trump yeye alimteua Senata J. Vance wa jimbo la Ohio kuwa mgombea mwenza. Ni muhimu kueleza hapa kwamba hadi katikati ya mwaka huu wengi waliamini uchaguzi wa rais wa Marekani ungekuwa mchuano wa marudio kati ya Trump na Rais Joe Biden ambaye aliahidi kuwania muhula wa pili. Lakini mdahalo wa kwanza kati ya wawili hao uliofanyika mwezi Juni ulianika udhaifu mkubwa wa Biden inaoaminika ulichangiwa na umri wake. Shinikizo likafuata kutoka kila kona ya chama cha Democratic kumtaka aachane na mipango ya kuwania muhula mwingine madarakani. Kwa shingo upande, Biden akatangaza kutogombea na kumuunga mkono Kamala Harris kupokea kijiti. Kabla ya Biden kujitoa, uchunguzi wa maoni ya umma ulionyesha Trump alikuwa na nafasi nzuri ya kushinda muhula mwingine madarakani. Hata hivyo, uhalisia huo inaonekana umebadilika kwa kiwango fulani baada ya Kamala Harris kuingia ulingoni. Matokeo ya hivi karibuni ya uchunguzi wa maoni ya wapiga kura yanaonyesha wanasiasa hao wawili sasa wanakabana koo, na hilo linadhihirisha uchaguzi wa mwaka huu utaamuliwa na upande utakaomudu kuzichanga karata zake vizuri na sio umaarufu wa wagombea pekee. Kamala Harris na Wademokrat wanapambana kuzuia miaka mingine minne ya Trump madarakani, wakiwatahadharisha raia wa nchi hiyo na walimwengu kwamba iwapo atashinda kutakuwa na kizaazaa. Kwa upande wa Warepublican wenyewe wanasema Trump ndiye pekee anayeweza kuirejesha Marekani kwenye mstari, wakilaumu utawala wa miaka minne wa Biden na Kamala Harris umeleta balaa kubwa kiuchumi na kiusalama nchini Marekani. Sasa wakati ulimwengu mzima unaanza kugeuza shingo kuelekea Washington kujua nani atakuwa rais ajaye wa Marekani, kuna maswali kadhaa ya kuyaweka kwenye mizani. Mathalan, ni mambo yapi muhimu yatakayoamua uchaguzi wa mwaka huu wa rais nchini Marekani? Je, ni kweli ushindi wa Trump unaweza kuzusha kizaazaa ulimwenguni? Vipi kuhusu utayari wa raia wa nchi hiyo kumchagua mwanamke wa kwanza tena mwenye asili ya Wamarekani weusi na nasaba ya Kihindi kuwa rais? Washirika wa Marekani hasa nchi za Ulaya zinatamani kuona nani anashinda. Washindani wa dola hiyo kama China, Urusi, Korea Kaskazini na hata Iran wanawatizama vipi wagombea hao wawili? Na bara la Afrika lina matarajio yoyote na rais ajaye wa Marekani? Hayo na mengine ndiyo tutakayoyajadili hivi leo kwenye kipindi cha Maoni mbele ya Meza ya Duara, na nimewalika mezani Profesa David Monda, mhadhiri wa chuo kikuu cha mjini New York huko Marekani, ambaye kwa sasa yuko safarini nchini Kenya. Profesa Monda anazifuatilia sana siasa za Marekani. Kutoka mjini Cologne hapa Ujerumani nimemkaribisha Umul Khair, mwandishi habari mkongwe na mhariri wa zamani wa DW. Karibu miaka 40 alipokuwa kazini, Mama Umul Khair aliripoti juu ya chaguzi nyingi za urais wa Marekani. Huko mjini London nchini Uingereza tunajiunga na Ahmed Rajab. Ahmed ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na yeye vilevile anazifuatilia kwa karibu sana siasa za Marekani. Na mjini Kampala nchini Uganda tumepata bahati ya kuwa naye Omar Mutasa, mwandishi habari wa siku nyingi anayezijua nje ndani siasa za mataifa ya Afrika. Mwenyekiti hapa mjini Bonn ni mimi Rashid Chilumba. Karibuni sana waungwana kwenye kipindi cha Maoni.
Asante, asante.
Kwa namna yoyote ile nadhani itafaa nianze na Profesa David Monda kwa sababu ya ule ukweli kwamba yeye ni mkazi wa Marekani. Profesa, hivi sasa ni dhahiri kama nilivyosema kwenye utangulizi, uchaguzi wa Novemba itakuwa ni Donald Trump dhidi ya Kamala Harris. Hili kwa maoni yako limebadili kiasi gani uzani kwa kila upande, kwa maana ya Wademokrat na wa Republican, ikilinganishwa na iwapo ingelikuwa mpambano ni wa marudio kati ya Trump na Rais Joe Biden? Profesa Monda.
Inabadilisha mizani kwa njia tatu maalum.
Ya kwanza ni kama imewapiga wana Republican chenga, kwa sababu kama kocha wa dimba unapotarajia utakuwa ukilumbana na Klinsmann alafu uletewe Messi, basi umepigwa chenga. Kwa hivyo kuna ile dhana ya kwamba wamepigwa chenga kwa kubadilika kwa jambo hili. La pili ni kwamba Trump atakuwa akizozana na mgombea mwanamke, na itakuwa tena ni vigumu kwake kulumbana na Kamala Harris vile angaliweza kulumbana na mwanamume mweupe mwenzake Joe Biden. Alafu la tatu na la muhimu ni hili jambo la asilia ya Kamala Harris, vile uliangazia nasaba yake ya Kihindi na asilia yake ya Kiafrika imeleta ile mori kama ile ya Barack Obama kuwa rais wa kwanza mweusi wa asilia ya Kiafrika ya kutoka babake ya kutoka Kenya. Imeleta ile mori na imeongezea ile motisha kwa wanademokrat. Kwa hivyo kwa viegezo hivyo vitatu nadhani imebadilisha mizani tena sana.
Nataka nibakie nawe kidogo hapo Profesa Monda. Unachotaka kusema kuingia kwa Kamala Harris kunaweza pia vile vile kuwa kumebadili vipaumbele na ajenda za kampeni kwa wa Democrats na hata wa Republican kuelekea uchaguzi wa Novemba, ama hakuna chochote kilichobadilika? Ajenda na vipaumbele vitakuwa vile vile?
Ajenda na vipaumbele vitakuwa vile vile kwa sababu Kamala Harris kwa wakati huu ni naibu rais, sera ni zile zile za wanademokrat, lakini kilichobadilika kwa wakati huu ni Kamala Harris anataka kujionyesha kama mwanasiasa wa sauti yake, hayuko nyuma ya Barack Obama, hayuko nyuma ya Joe Biden. Yeye anatilia maanani au anasisitiza kwamba yeye ni mgombea chapa kazi, lakini asilia yake au jinsia yake ni kuwa mwanamke, lakini anaweza kufanya hiyo kazi kwa sababu, kwa hivyo sera ni zile zile, tofauti itakuwa ni mkazo, na kwa wakati huu ametilia maanani hii jambo hili la utoaji mimba na kwamba Donald Trump kwa kweli hana maadili, amekiuka katiba na yeye kwa kweli vile analinganishwa sana, nikisema Kamala Harris ni mwelekezi wa sheria enzi za nyuma kule California. Donald Trump amehukumiwa na koti. Kwa hivyo chaguo kwa Marekani kweli, unataka mkondo yule anatilia mkondo wa sheria Kamala Harris aliyekuwa mwelekezi wa sheria kule California, au mnataka muhuni yule aliye hukumiwa na shutuma 34 kwenye jimbo la New York.
Ametiwa hatiani. Asante sana Profesa kwa kutufungulia. Nije kwako Mama Umul Khair hapo mjini Cologne. Kabla sija kuuliza kuhusu matarajio ya washirika wa Marekani hapa barani Ulaya, hebu tupe tathmini yako juu ya uwezekano wa lile swali nililouliza kwenye utangulizi, Wamarekani wanaweza kumchagua mwanamke wa kwanza kuwa rais wa nchi hiyo? Utakumbuka Hillary Clinton alikuwa mgombea wa kwanza wa chama kikubwa Marekani mwanamke, lakini alishindwa na Donald Trump mwaka 2016. Hivi sasa ni Kamala Harris. Unaamini karata ya kuwa mwanamke inaweza kwa sehemu fulani kumsaidia kushinda kwenye uchaguzi wa Novemba, Umul Khair?
Utafiti wa maoni uliochapishwa hivi karibuni unaonyesha kwamba wanawake 84% wenye warangi ambao wana asili ya Kiafrika au warangi wana asili nyinginezo na 54% ya Wahindi wekundu wale tunaowaita Malatinos wanamuunga mkono Harris. Sio hayo tu, vile vile uchaguzi wa nusu muda uliopita mwaka 2022 umeweza kuwapatia ushindi wa aina fulani Democrats kutokana na sera za Biden na Harris za kupigania wanawake wawe na haki ya kuharibu mimba wanapotaka, watu wawe na bima ya kuweza kumudu kila jamii ya Marekani na kupigania usawa katika jamii. Kwa hivyo naamini sio tu kushindana na Trump ambaye amewachosha Walimwengu kwa jumla, lakini ninaamini nafasi ya Kamala Harris ya kushinda uchaguzi wa Novemba 5 inayokuja ni kubwa ukilinganisha na ile aliyokuwa nayo Hillary Clinton mwaka 2016 aliposhindana na Trump.
Inaeleweka kama ulivyosema kwamba uchunguzi wa maoni ya umma unaonyesha kuna msisimko mpya tangu Kamala Harris alipoingia kwenye kinyang'anyiro, lakini hilo halijamzuia Donald Trump kumshambulia Kamala Harris, na hamshambulii tu kwa sababu ni mwanamke, lakini anamlaumu kwamba alikuwa ni makamu wa rais katika utawala wa Joe Biden ambao anasema haujamudu kutimiza matakwa ya Wamarekani na matarajio waliokuwa nayo miaka 4 iliyopita. Hilo haliwezi kuwatia mashaka wapiga kura kwamba kumchagua Kamala Harris ni sawasawa na kubakia na Joe Biden madarakani.
Ujue walimwengu na Wamarekani wanatambua bwabwabwa, tunasema ile kuporojoka Trump kila wakati anasifiwa kwa kipaji cha kusema uongo, kama naweza kusema hivyo, na wameshatambua amekuwa akimkaripia Harris kwamba ni muongo, kwamba hajulikani yeye ni mweusi au ndo kwanza hivi karibuni ameanza kujiambatanisha na watu weusi, mambo chungu zima ambayo ni kawaida yake yeye Donald Trump, sio tu kwa Harris, lakini kabla hapo vile vile Joe Biden akimuita mwenye kusinzia au kitu kama vile. Kwa hivyo mimi naamini, ninavyoamini mimi na kwa kufuatilizia yanayotokea Marekani inaonyesha kwamba Kamala Harris atakuwa mwanamke wa kwanza na wa kwanza mweusi kuingia ikulu ya Marekani.
Kwako Ahmed Rajab hapo mjini London, kampeni za mwaka huu za uchaguzi wa Marekani naweza kusema sasa ndo zimeshika kasi na zinafanyika chini ya kiwingu cha mizozo mikubwa duniani. Vita kati ya Urusi na Ukraine tayari vimeingia miaka karibu miwili na nusu sasa. Kuna mzozo mkubwa zaidi wa Mashariki ya Kati baina ya Israel na Wapalestina unaelekea kutimiza mwaka mzima mnamo mwezi Oktoba. Mikutano yote miwili ya vyama vikubwa hivi, Republican na wa Democratic, iligubikwa na wimbi la maandamano ya kuwaunga mkono wa Palestina. Mizozo hii mikubwa miwili unadhani itakuwa na dhima gani kwenye maamuzi ya wapiga kura wa Marekani mwezi Novemba?
Nadhani mizozo yote hiyo itakuwa na dhima kubwa sana, na tayari tumeona kwamba katika upande wa chama cha Wademokrat mambo yameanza kubadilika kutokana na shinikizo za wenye kulalamika kuhusu namna ambavyo Rais Biden amekuwa akiendesha sera zake kuhusika na mzozo hasa wa Mashariki ya Kati. Kwa hivyo nahisi kwamba kwa kuingia kwa Kamala Harris katika mchuano huu hivi sasa kutaleta msisitizo mpya wa tofauti kidogo katika sera za mambo ya nje ya Marekani, kwamba yeye pengine zaidi atatia mkazo kuhusu masuala ya haki za binadamu, demokrasia, kile kinachoita multilateralism, yaani kuwa na mataifa kushirikiana zaidi kwa nguvu zaidi katika nyanja au uwanja wa sera za kimataifa. Na wakati Biden alikuwa anajenga miungano, nafikiri Kamala Harris kwa upande wake atataka zaidi paweko na mageuzi ndani ya taasisi za kimataifa ambazo vile vile atataka kuwa na sera ya nchi za nje ambayo itaonyesha sera zake yeye ni za kimaendeleo zaidi kushinda za Biden, ingawa na vile vile upande wa
Lakini tafadhali kidogo, lakini nini hasa kitabadilika? Tuchukulie mfano huu mzozo wa Mashariki ya Kati, pande zote mbili, wa Republican na wa Democrats, msimamo wao ni ule ule kwamba jukumu la kuilinda Israel halina mbadala wala halina shakashaka. Katika mazingira kama haya, unaamini kile kinachoitwa haki za Wapalestina zitapatikana, iwe ameshinda Trump ama Kamala Harris?
nafikiri kusema kweli kweli, kwa jumla sidhani kama kutakuwa na badiliko kubwa au wimbi kubwa la mabadiliko katika upande huo wa sera ya Marekani. Nafikiri itakuwa siasa ndo ile ile ya kusema kwamba Marekani inailinda na itaendelea kuilinda Israel na kwamba inaunga mkono kwa hali na mali, na itaendelea kuizia silaha, na Marekani itacheza ngoma ile ile kwamba huku inasema hivi na upande mwingine inafanya vingine. Yaani msimamo wake utakuwa ni kuendelea kuizia silaha Israel na upande huo huo kujaribu kuonesha ulimwengu kwamba inaisisitiza Israeli itulize mambo na iwe na sera ambazo zitakuwa kidogo za kuonea huruma wa Palestina. Lakini kwa kweli msimamo utakuwa ndo ule ule, na hapo ndipo palipo na mashaka katika siasa za Marekani na sera zao, vyama vyote viwili kuhusika na mzozo huo wa Mashariki ya Kati.
Omar Mutasa hapo mjini Kampala, Profesa Monda alipotufungulia mwanzo alifananisha kuingia kwenye kinyang'anyiro hiki kwa Kamala Harris na ule msisimko ulioonekana wakati Barack Obama anawania urais wa Marekani. Kulikuwa na hisia kubwa dunia nzima na ikiwemo vile vile barani Afrika. Uchaguzi wa mwaka huu umeleta huo msisimko ambao Profesa Monda ameuelezea mwanzo. Ni kweli unauona huko barani Afrika, ukitilia maanani kwamba Donald Trump alilitenga bara hilo, ikiwa ni pamoja na kutofanya ziara hata moja wakati wa utawala wake, na hata Rais Joe Biden licha ya kutoa ahadi kwamba angelitembelea bara la Afrika hajafanya hivyo, na muhula wake unaelekea kumalizika, na alimtuma tu Kamala Harris mwaka jana. Uchaguzi wa mara hii umeleta msisimko wote huko barani Afrika, Omar Mutasa?
Bwana Mwenyekiti, sidhani kama uchaguzi huu wa Marekani umeleta msisimko mkubwa barani Afrika. Kwa sababu moja kwamba sera ya Marekani tangu mwanzo, naweza kusema mpaka inakoendelea, utakuta kwamba sera ya Marekani haibadiliki. Sasa Joe Biden wakati alipokuwa rais, tunapokumbuka kwamba mwezi Novemba mwaka jana aliwaahidi kwamba bara la Afrika kwamba atakuja kulitembelea bara la Afrika. Hakuna lililotokea, hakuna lililotokea. Na baadaye katika ule mkutano wa Global Coalition hapo Marekani walipokuja kumtembelea marais wa Afrika karibu 50, Joe Biden aliwapaka kidogo, naweza akasema hivyo, mafuta mazuri kwamba yeye ataweza alau kutoa msaada wa kusaidia mataifa ya Kiafrika kifedha. Ushafahamu? Sasa mpaka leo hilo jambo halikufanyika. Marekani imekuwa katika bara la Afrika kwa muda mrefu ikijaribu kutafuta au kuboresha siasa iliyokuwa bora, lakini kwa wakati huu sasa hivi kuna tatizo lililojitokeza kwamba siasa ya Marekani barani Afrika imekuja na tatizo la mashoga, naweza kuliita hivyo kwamba mataifa mengi ya Kiafrika yamekuwa yanasitasita au yamekuwa yakikemea suala hili la mashoga, ambapo Marekani imekuwa katika mstari wa mbele. Ukiangalia Kamala Harris mwenyewe katika shirika lake la Push, ni moja katika ajenda ambazo yeye alipokuwa mwanasheria huwa anawatetea sana watu hawa wenye kufanya mapenzi ya jinsia moja. Kwa hivyo Marekani itabaki kama Marekani katika bara la Afrika, na ile kwamba wanatumia USAID, shirika lao la kutoa misaada, kwamba sasa hivi ndio linaweza kutoa misaada kupitia katika mashirika haya ya Umoja Mataifa, alau kuisaidia bara la Afrika lisiwe na matatizo zaidi kuliko kutoa pesa moja kwa moja katika mataifa ya Afrika.
Nitakuuliza baadaye Mutasa, iwapo ushawishi wa Marekani umeanza kupungua barani Afrika, ukitilia maanani inaonyesha Urusi imeanza kujiimarisha miongoni mwa mataifa Afrika. Nitakuja baadaye kwako Omar Mutasa, na vile vile Profesa Monda, kabla sijakuuliza kuhusu ni masuala yapi yanawashughulisha Marekani ndani kwenye uchaguzi wa Novemba, nataka nirejee kwako Ummul Khair hapo mjini Cologne. Marekani na Ulaya ni chanda na pete, tunaweza kusema historia yao ya ushirika ni ya enzi. Mataifa ya Ulaya kwa unavyofuatilia, yanautazama vipi uchaguzi wa mara hii wa Marekani? Kuna masuala yanawapa matumaini na mengine yanawapa kitisho?
Naweza nikamnukuu mwakilishi wa chama cha Social Democrat cha Ujerumani katika halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya, Tobias Kramer, aliyesema litakuwa kosa kuamini kila kitu kitakuwa barabara ikiwa Wademokrat ndio watakaoingia madarakani ikulu ya Marekani baada ya uchaguzi wa Novemba 5 inakuja. Yeye anasema chini ya watawala wa Harris, Ulaya italazimika kuchangia zaidi katika usalama wake wenyewe. Anaamini kuwa Harris atafuata nyayo za Joe Biden. Hata hivyo, mjini Brussels maswali kadhaa watu wanajiuliza kama Kamala Harris atatoa umuhimu mkubwa zaidi au umuhimu wa kiasi gani kwa Umoja wa Ulaya. Kuna wanaohisi kwamba huenda Kamala Harris akajishughulisha zaidi na masuala ya ndani nchini mwake kuliko Umoja wa Ulaya au nchi za Ulaya. Kimoja ambacho nchi za Ulaya au wadadisi katika nchi za Ulaya wanakubaliana nacho ni kwamba pindi Kamala Harris akiingia ikulu ya Marekani, basi sera ya Rais Joe Biden kuelekea vita vya Ukraine itaendelezwa. Kitakachoweza kubadilika hapo pengine ni kuhusiana na mtazamo wa Kamala Harris kuelekea ugomvi wa Mashariki ya Kati, hasa Gaza, ikizingatiwa matamshi Kamala Harris aliyompa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu hivi karibuni alipokuwa ziarani Washington.
Unachotaka kusema ni kwamba mataifa ya Ulaya yanatamani zaidi Kamala Harris aingie ikulu kwa sababu sera hazitobadilika sana za Marekani kuliko ikiwa ni Donald Trump ndio atakayeingia, kwa sababu anafahamika msimamo wake haukuwa wa wastani alipokuwa madarakani. Alikuwa anayawaambia wazi wazi mataifa ya Ulaya, hasa kwenye suala la ulinzi kupitia ile jumuiya ya kujihami ya NATO. Anataka mataifa ya Ulaya yachangie katika kiwango kilichokubalika cha angalau 2% ya pato la taifa la kila nchi katika shughuli za ulinzi, sivyo?
Ndiyo, sawa kabisa, kwa sababu wanaamini Kamala Harris akiingia madarakani majadiliano yatakuwa ya usawa kati ya Marekani na nchi za Ulaya, na sio wakati ambapo Trump alikuwa madarakani akiwakandamiza au akiwadhalilisha, ninaweza kusema, jumuiya ya kujihamia NATO na hata Umoja wa Ulaya, akitishia, alifika wakati wa kutishia kutoa Marekani katika jumuiya ya kujihami ya NATO. Kwa hivyo kuna baadhi ya matumaini anayowekewa Harris akiingia madarakani kutoka nchi za Umoja wa Ulaya.
Profesa Monda hapo mjini Nairobi, nilisema mwanzo nitakuuliza kuhusu masuala yanayowashughulisha wa Marekani yale ya ndani katika uchaguzi huu. Ni yapi Profesa Monda kwenye uchaguzi wa Novemba?
Ni kama matatu makubwa. Cha kwanza ni lile suala la uchumi kuendelea kukua kwa uchumi wa Marekani umeendelea kuwa kwa kiwango kizuri ukilinganisha na mataifa mengine ya OECD, yani mataifa mengine yaliyoendelea. Lakini kinachokera Marekani ni ongezeko la gharama ya maisha ukilinganisha na pato la umma kwa ujumla. Kwa hivyo uchumi nadhani ni suala nyeti. Suala lingine ni hili la uhamiaji, na ni donda ndugu kwa wanademokrat na kwa Joe Biden, manake kwa chama chake kuna vuguvugu kubwa linalotaka wale wahamiaji zaidi ya milioni 12 wasio na vibali vya kuishi Marekani waweze kuhurumiwa na kupewa vibali ili wasiwe na ile hofu ya kufurushwa. Lakini upande wa Republican wamekataa kata kata na kusema ya kwamba wakipewa vibali hawa wahamiaji walioingia Marekani kwa njia batili, basi itaongeza tu kiwango cha wanaovunja sheria. Kwa hivyo uhamiaji ni jambo jingine. La tatu, jambo kubwa pia ni hili suala la utoaji mimba, na hatuwezi kuzingatia au kuangazia jambo hili la utoaji mimba bila kuangazia sheria au katiba za majimbo. Manake uchaguzi wa Marekani ni wa kitaifa, lakini kwa majimbo mengi tumeona kama kule Ohio kwa JD Vance kulipitishwa sheria ya kwamba kwa katiba ya Ohio ya kwamba utoaji mimba iwe halali. California imefanywa hivyo pia kwa katiba ya California na pia kwa katiba ya New York na majimbo mengi tu. Lakini pia kuna majimbo mengine ya wana Republican ambao wamejaribu kuipiga kalamu suala hili la utoaji mimba. Na nasema ni swali nyeti, utoaji mimba, swala jambo la tatu ni muhimu kwa sababu
Kwa bahati mbaya naona Profesa David Monda amepotea kwenye laini ya simu. Alikuwa anajaribu kutueleza kwa tathmini yake masuala yanayowashughulisha wa Marekani, hasa yale ya ndani katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Basi kwa hivyo ni kuombe Bwana Ahmed Rajab, hebu tu iangalie miaka minne ya kwanza ya Trump ilivyokuwa. Utakumbuka tulishuhudia mivutano mikubwa kati yake na yale mataifa yanayoitwa kuwa ni mahasimu ya Marekani. Kulikuwa na mzozo kati ya China na Marekani hasa kwenye masuala ya biashara. Aliikabako Iran, Bwana Ahmed Rajab utakumbuka, lakini alilegeza kwa sehemu fulani msimamo kuelekea Korea Kaskazini na kwa kiasi alijongelea Urusi, tunaweza kusema. Lakini sasa mambo yamebadilika. Hawa wanaoitwa mahasimu wa Marekani wanauangalia vipi uchaguzi wa mwezi Novemba, hasa wakiweka katika mizani iwapo Trump atarejea madarakani ama Kamala Harris atashinda uchaguzi huo?
Tuangalie Iran kwanza, ambayo ina nguvu kubwa katika Mashariki ya Kati. Bado Iran inaiona Marekani kwamba ndio adui mkubwa wake katika ulimwengu huu, na Marekani kwa upande wake vile vile, hasa ikiwa Trump atashinda, itaiangalia Iran kwa jicho lile lile la kutaka kukaba mipango yake ya kuunda nishati ya nuklia ambayo Marekani inasema kwamba azma yake ni kuwa na silaha za kinuklia, na Iran yenyewe inasema kwamba azma yake ni kutumia nishati hiyo kwa maendeleo ya viwanda na mengineyo. Lakini patakuwa na mvutano bila shaka, na Iran bado inaiona Marekani kwamba ndiyo mchokozi mkubwa katika Mashariki ya Kati na itaendelea kupambana nayo. Na tukiangalia Korea Kaskazini, kama ulivyosema, Trump aliushangaza ulimwengu alipokwenda kumzuru kiongozi kule Pyongyang, na vile vile akaonyesha kulegeza kamba kidogo na kufanya kwamba Korea ya Kaskazini badala ya kuwa taifa lililotengwa akajaribu kulisogeza sogeza, si kulikumbatia kabisa, lakini bila shaka kulikuwa na mafahamiano kati ya Pyongyang na Washington. Na nafikiri akija Trump tunaweza kuona mwendeleo huo, lakini akija Kamala Harris hatujui. Nafikiri uhasama utazidi kuwako pale pale. Na umetaja China, na China vile vile bado ni changamoto kubwa kwa sababu kuna ushindano wa kiuchumi. China inaibuka kiuchumi na inashindana na Marekani katika mambo ya biashara, teknolojia na vile vile ushawishi wake katika diplomasia ya kilimwengu vile vile hivi sasa unazidi kukua, sivyo kama ilivyokuwa zamani. Na bila shaka kuna suala la Taiwan na usalama wa eneo zima la Indo-Pacific inaangalia sana Marekani na kujaribu kuzuia ikiona kwamba kuna kitu chochote kile katika eneo hilo.
Mama Umul Khair, unakubaliana na mtazamo huo ama hiyo picha aliyotuchorea Ahmed Rajab kuhusiana mahusiano yatakavyokuwa kati ya yeyote baina ya hawa wawili watakaoshinda uchaguzi wa Marekani na wale wanaoitwa mahasimu wa Marekani? Kwa kifupi, nitakwenda kwa Omar Mutasa baada yako.
Bila shaka, kwa sababu wakati wa kampeni za uchaguzi za Donald Trump kulikuwa na shuku kwamba ziligharimiwa na Urusi. Ndio inatokana hapo ule unaotajikana kuwa usuhuba wa chini kwa chini kati ya Vladimir Putin na Donald Trump. Kwa hivyo sera ya Donald Trump ya kuanza Marekani iwe kubwa zaidi imefanya kutoangalia mahasimu wa jadi au kutowatilia maanani, tukitenga Iran kwa sababu Iran ni wote wawili, na iwe ma Republican na iwe Democrat, wanawaangalia kwamba ndio mahasimu wakubwa wao au maadui wao wakubwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hivyo kutakuwa na tofauti kubwa akiingia madarakani Kamala Harris anahitajikana kuwa na msimamo kidogo wa wastani kuelekea Mashariki ya Kati kulinganisha na Joe Biden, au kutoyafumbia mdomo yote yanayotendeka hasa Gaza, na msimamo wa Donald Trump ambaye alikuwa wa mwanzo kutambua mji wa Jerusalem kuwa mji mkuu pekee wa Israeli.
Asante sana Umulkheir. Omar Mutasa, nilikuacha kwa muda kidogo. Nataka tuangalie hiki kinachoitwa kupungua kwa ushawishi wa Marekani barani Afrika. Mataifa kadhaa ya magharibi mwa Afrika ikiwemo Niger, Burkina Faso, hata Mali yanaonyesha sasa yanajikurubisha zaidi na Urusi kuliko Marekani. Hata Niger kwa mfano iliamuru vikosi vya Marekani viondoke na kuzifunga kambi zote zilizokuwemo nchini humo. Kuna uwezekano kwamba wagombea hawa wawili, yeyote atakayeshinda atabadili hali hiyo ya kupungua ushawishi wa Marekani kwenye baadhi ya mataifa barani Afrika. Omar Mutasa?
Kwanza kabisa tuangalie kama ulivyosema Afrika Magharibi kwa sasa hivi, ukija kuangalia kwamba vikosi vya Marekani vimekuwekwa katika baadhi ya nchi za Afrika Magharibi, waliamrishwa wafanye nini, waondoke. Alafu ukija kuangalia hivi karibuni tu haya maandamano yanayofanyika ya vijana, utakuta mfano kama Nigeria, vijana walikuwa wakiandamana huku wakibeba mabiramu yanaonyesha kwamba tunaitaka Urusi. Unaona, badala ya kusema kwamba tunaitaka nchi yetu Nigeria, lakini walikuwa wakisema tu tunaitaka Urusi, mabango wameyabeba juu. Sasa tatizo lilokuwepo sasa hivi kwamba Marekani inapoteza ushawishi wake barani Afrika, na hii nadhani hii vita hii ambavyo vinavyotokea sasa hivi, kwamba vita hivi wakati Joe Biden amekuwa kwamba yeye ndio kiongozi, alionyesha msimamo dhahiri kwamba yeye anaunga mkono Israeli, na nchi nyingi za Afrika hili jambo wengi wamekuwa hata sasa hivi hawataki kuangalia picha hizi katika television. Kila anayeweka television anakuambia bwana, haya matatizo kayasababisha Marekani. Ushafahamu. Sasa mataifa mengi ya Kiafrika yamekuwa kwamba sasa hivi yamechukizwa na sera au na siasa ya Marekani dhidi ya wanyonge, na hasa nikisema wanyonge namaanisha Wapalestina, ambao nchi nyingi za Kiafrika zimekuwa na uhusiano na nino ya Wapalestina PLO. Ushafahamu. Ukiangalia mfano Afrika ya Kusini, hivi karibuni Algeria, wote walisema kwamba wanapeleka kesi zao mahakamani katika mahakama ya kimataifa ya ICC au ICJ. Ushafahamu, kuhusiana na swala hili la Israeli. Kwa hivyo sasa mataifa ya Kiafrika yameanza kuwakumbatia ili kundi la mamluki hili la Warusi, ili sijui Wagner. Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana, na nadhani ikiwa Kamala Harris atachukua madaraka, huenda akajaribu kurejesha msimamo huo kwamba yeye ilivyokuwa kwamba ana asili ya Kiafrika, huenda akachukua mkondo huo kwamba wacha niteremke barani Afrika niweze kufanya nini, kujaribu kuwashawishi. Lakini bado nchi za Kiafrika nadhani zinaithamini sana Urusi kutokana na historia iliyokuwepo tangu enzi za ukoloni.
Muda unatutupa mkono, nataka tuelekee kuhitimisha. Profesa Monda, nirejee kwako, ulipotea kidogo kwenye laini ya simu ulipokuwa ukitueleza vipaumbele vya Wamarekani kwenye uchaguzi huu hasa katika siasa za ndani. Unaweza kumalizia hilo, lakini vile vile niongeze swali jingine. Kitisho cha Trump kutokubali matokeo ya mwaka huu kinazungumzwa nchini Marekani. Tunakumbuka jinsi alivyoleta balaa mwaka 2020 aliposema ameibiwa kura na baadaye wafuasi wake wakavamia majengo ya bunge mjini Washington, na hata safari hii vile vile ameashiria kuwa ana mashaka na mfumo wa uchaguzi wa nchi hiyo. Kuna wasiwasi kwamba Marekani inaweza kutumbukia kwenye matatizo iwapo Trump hatochaguliwa. Profesa Monda.
Nadhani ni dhahiri shahiri ya kwamba Trump hatakubali matokeo yoyote ya uchaguzi pasi na Trump kushinda. Kwa hivyo mwaka wa 2016 alisema kama wana Republican, kama Trump hashindi basi ni uchaguzi batili. Mwaka 2020 vivyo hivyo. Kwa hivyo nadhani ataendeleza tu zile au falsafa yake ya kawaida ya kukataa matokeo ya uchaguzi pasi naye na wana Republican kushinda. Lakini vile nilikuwa nikiangazia mbele pia ni kwamba masuala hayo makubwa, uchumi, utoaji mimba na uhamiaji ni masuala nyeti, na tunavyo pia angazia.
Hili la demokrasia sio kipaumbele. Huu wasiwasi wa kwamba Trump anatajwa kuwa kitisho kwa demokrasia sio jambo muhimu miongoni mwa wapiga kura wa Marekani, sio?
Kura za maoni hazisisitizi sana jambo hili, manake kweli Wamarekani wanahofu, lakini suala hili la kusambaratika kwa demokrasia Marekani kwa kitisho cha Donald Trump sio suala kati ya matano yale ya juu sana, kwa sababu wengi wana imani na miundombinu na uthabiti wa demokrasia wa Marekani. Hata tuliona vile Trump aliposhindwa, alipojaribu kuchakachua kura na kufanya udanganyifu, sheria au misingi ya demokrasia ilihakikisha kwamba jambo hili haliwezekani au halitafaulu. Mimi nadhania kilicho muhimu kwa Wamarekani ni haya ule mporomoko au ongezeko ya gharama ya maisha. Wamarekani wengi kweli, Biden akisema kwamba demokrasia, kuna hofu ya demokrasia kusambaratika, ni kweli, lakini wengi wanataka kujua kesho yake, ndaweza kupeleka watoto shule, ndaweza kugharimia bima ya afya yangu, ndaweza gharama bei ya mafuta ghafi itakuwa vipi, masuala kama hayo. Lakini kumalizia, ndugu mwenyekiti, nikichangia hili suala la sera za Marekani na hao wagombea wawili, nadhania Kamala Harris, kwa ufupi, Kamala Harris ana shinikizo kubwa kutoka Wamarekani wa asilia ya Kiarabu hapa Marekani, na nadhani atakuwa tofauti na Trump kwa kuweza kuhakikisha kwamba kutakuwa na vikwazo fulani kwa Israeli, ya kwamba Israeli isianze kuua tu wa Palestina kiholela, lakini sidhani Trump atasisitiza vile.
Kwa kifupi sana. Ahmed Rajab, tupe kwa muhtasari na kwa kifupi sana, ulimwengu utakuwa katika hali gani iwapo Trump atapata muhula wa pili?
Kutakuwa na kishindo kwa sababu tushaona na kuonja mambo yake aliyoyafanya katika muhula wake wa kwanza, na si mambo ambayo yameupendeza ulimwengu, na hasa kwa Afrika vile vile tunaona kwamba alipuuza kabisa Afrika, kinyume na rais wa chama chake Bush wa pili, ambaye alionyesha jitihada za kutaka kuwa na uhusiano fulani na bara la Afrika. Lakini katika Mashariki ya Kati kutakuwa na kama kwa sababu ya msimamo wake wa kuunga mkono Israeli moja kwa moja zaidi ya anavyofanya Biden hivi sasa, na katika China vile vile, na uhusiano wake na Urusi vile vile utabadilika, na hatujui nini atafanya kuhusu Iran. Pengine itakuwa ni kuidekeza Israel na kujaribu kushambulia nchi hiyo ya Iran na kuzusha vita ambavyo ulimwengu hauko tayari kuvihimili.
Mama Umul Khair mjini Cologne, tupe muhtasar kwa tathmini yako, ikiwa Kamala Harris ndiye atachaguliwa, ulimwengu utakuwa katika hali gani? Kwa sababu Marekani ni dola kubwa. Kwa kifupi.
Kwanza niseme ishara zinaonyesha kwamba Kamala Harris atashinda uchaguzi. Kwa mujibu wa utafiti wa maoni wananchi inaonyesha anadhibiti majimbo 5 kati ya 6 yale yanayoitwa swing states au majimbo yasiyokadirika. Na ingawa katika majimbo hayo mara kwa mara yanakuwa yanabadilika, wakati mmoja aliwahi kumuunga mkono Donald Trump, miaka 4 baadaye akamuunga mkono Joe Biden, lakini wakati huu tulionao 5 kati ya 6 yanamuunga mkono Kamala Harris, na huo unasemekana ni ushahidi tosha kwamba huenda akashinda.
Basi na kwa muhtasar huo wa Mama Umul Khair, nasema ndio tuna kifunga kipindi cha maoni mbele ya meza ya duara hapa mjini Bonn. Leo tulikuwa tunaimulika Marekani na uchaguzi wake wa rais wa mnamo Novemba 5 baada hasa ya kumalizika kwa mkutano mkuu wa chama cha Democratic, ambako sasa mchuano wa mwezi Novemba utakuwa ni kati ya Donald Trump na Kamala Harris. Na tulikuwa tunajaribu kutafuta majibu ya masuala kadhaa kuelekea uchaguzi huo na hatma ya ulimwengu, ikitiliwa maanani kwamba Marekani Ni dola kubwa. Mezani niliwalika kutoka mjini Kampala nchini Uganda, Omar Mutasa. Yeye ni mwandishi wa habari wa siku nyingi anayezijua siasa za Afrika kwa karibu kweli kweli. Mjini Cologne hapa Ujerumani nilimkaribisha Umul Khair, mwandishi habari mkongwe na mhariri wa zamani wa DW ambaye ameripoti kwa miaka chungu nzima kazi ya uandishi wa habari. Alikuwa vile vile akiripoti chaguzi za Marekani zilizotangulia. Mjini London tulipata heshima ya kujiunga na Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na yeye anazifuatilia siasa za Marekani. Na huko mjini Nairobi alikuweko Profesa David Monda, mkazi wa mjini New York na mhadhiri yeye wa chuo kikuu cha mji huo, lakini sasa hivi yuko safarini nchini Kenya. Yeye Profesa Monda anazifuatilia kwa karibu na tunaweza kusema kila siku siasa za Marekani. Ninawashukuru sana nyote waungwana kwa kushiriki kwenye kipindi cha Maoni.
Asante sana.
Asante sana bwana.
Asante kutualika.
Hapa mjini Bonn, mwenyekiti nilikuwa mimi Rashid Chilumba. Hadi wakati mwingine, msikilizaji, nasema kwa heri.